Hivi majuzi tuliona zikiibuliwa tuhuma nzito kumuhusu makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche kwamba amekula fedha za chama alizopewa ama kuchangiwa na wadau, tuhuma ambazo zilitolewa na mwenyekiti wa zamani wa Chadema kule Mwanga ndugu Mchome, tuhuma ambazo ziliibua sintofahamu na maswali mengi huko mitandaoni, wengi wakitaka kujua kama ni kweli haya yasemwayo au ni njia tu za kutaka kumchafua makamu huyo wa mwenyekiti Chadema. Wengi walisubiri tamko la chama juu ya madai haya na wengi walitamani kumjua kigogo aliyedaiwa toa fedha na kiasi gani. Sasa tukiingia ndani zaidi, mdau au kigogo aliyedaiwaga kumpatia Heche fedha kwa malengo yake binafsi alitajwa kuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa mafuta Nilesh Suchak, ambapo kufuatia madai hayo sasa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kupitia katibu mkuu wao Johnmnyika kilijitokeza Julai 10 na kukanusha tuhuma hizo kumuhusu makamu mwenyekiti wao John Heche. Mnyika alisema fedha zozote zinazopatikana kwa ajili ya Chadema ziwe ni tone tone au kutoka kwa wadau, ni lazima kwanza ziingizwe moja kwa moja kwenye akaunti ya Chadema makao makuu, alafu ndo zitafuata utaratibu mwingine wa kutolewa kama ni kwa ajili ya mafuta, service au mengineyo. Na ikumbukwe fedha haziwezi kutoka benki bila cheki kuandikwa na katibu wa chama Johnmnyika. Hivyo masuala yote ya kifedha yako chini ya ofisi ya katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha. Mnyika kaendelea kusema haya yanayoendelea ni kukichafua tu chama na viongozi wake. Sasa kufuatia hayo, wengi pia wakatamani kusikia kauli ya kigogo au mdau anayedaiwa ndiye aliyetoa fedha na fedha zake kuliwa Nilesh Suchak, ambaye mfanyabiashara huyu amefunguka kwa mara ya kwanza kwa njia ya simu alipopigiwa na mwandishi Maulidi Kitenge. Nilesh alikataa katakata kuwa hajatoa fedha yoyote kwa Heche wala Chadema, akidai wanaomtangazia taarifa hizi huenda wana sababu zao binafsi. Nilesh alisema yeye ni mwana CCM toka zamani na alichangia chama chake cha Mapinduzi milioni 500. Vipi tena ajachangie upande wa pili? Tumsikilize hapa tukitoa credit kubwa sana kwa Maulid Kitenge.
Na hii swala kwamba huyu Heche ulimpatia chochote, kuna ukweli wowote kwamba Heche ama Mpina hawa wamepata hela yoyote kutoka kwako Nilesh?
Mimi ni mwanachama wa CCM toka enzi ya baba yangu. Siwezi kupeleka moto mikono yangu nikaipeleka kwenye moto. Kwa mara ya kwanza Mama Samia nimemchangia milioni 500 kwa sababu ya kazi yake nzuri anayofanyia kwenye nchi yetu. Iweje leo mimi tena niende nikatoe pesa kuwapa upande wa pili? Nataka kitu gani? Mimi sio mwanasiasa.
Si, ndio.
Wao waje watuambie, kwa sababu mimi nachofahamu ni kwamba mwaka jana nilifatwa na nikaombwa pesa, na nilipokataa kutoa hiyo pesa ndiyo nilipoanza kuletewa mizengo yote,
Ulifatwa na nani?
na nitasema mara ya pili nikizungumza, nitakuja kusema mara pili nikizungumza zote kuanzia mwanzo toka mwaka jana kuzuiwa hayo mafuta kuondoka nchini, sababu ni yeye. Kuandamwa kwenye biashara zangu, sababu ni yeye.
Mtazamaji wa Mseto Media, kufuatia hayo sasa, nadhani ni wazi kuwa walioibua sakata hili watakuwa walikuwa na lengo baya kwa makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche Taifa, ikiwa ni kumchafua ama kumtafutia kashfa nyingine, kwa sababu chama kimekataa, lakini pia alidaiwa kutoa fedha hizo naye amekataa. Je, wewe una maoni gani kuhusu wanaomchafua John Heche? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.